Wanadiplomasia na wataalamu wa masuala ya ulinzi na usalama wamekutana hapa Dar es Salaam kujadili masuala ya haki za binadamu, utawala bora, usimamizi wa chaguzi mbalimbali na usuluhishi wa migogoro. Mkutano huu umekuja wakati huu ambao Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amebeba jukumu jipya la wenyekiti wa asasi inayosimamia masuala ya usalama na amani pamoja na siasa za nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, SADC.
Uwenyekiti huu utakuwa ni wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ikifika August mwakani atakabidhi kwa anayekuja ambaye ni Malawi. Aliyemkabidhi ni Zambia. Rais ana jukumu kubwa sana ndani ya mwaka mmoja huu. Lakini ndani ya mwaka huu lazima tuonyeshe ile diplomasia ya Tanzania kwamba rais lazima awe na kitu cha kutoa kwa wenzake. Kwa hiyo anatoka kwenye nchi ambayo tunasema ni kisiwa cha amani. Sisi Tanzania, jirani akiwa na matatizo, sisi hatuwezi kulala salama.
Katikati ya mjadala huu, suala la matukio ya utekaji na mauaji likaibuka, akitajwa kada wa Chadema Ali Kibao aliyedaiwa kuchukuliwa katika basi akielekea mkoani Tanga na watu wasiojulikana na mwili wake kupatikana siku moja baadaye, na suala hilo kuibua hisia tofauti.
Yanayotokea hapa yanatokea sehemu nyingi. Kuna haja ya kujifunza kwa wenzetu ambapo mambo kama haya yametokea, wamefanyaje kuyadhibiti. Na ninafahamu kwamba imeundwa tume ya kuchunguza hasa ili tukio la huyu mwenzetu mmoja ambaye alitolewa kwenye gari Kibao na kakutwa amekufa, tukio baya sana. Lakini pia zimekuwepo hizo taarifa za watu kutekwa. Mimi nadhani ile taarifa ya uchunguzi itakapotoka kwetu sisi itatusaidia kufanya tathmini ni nani anayesababisha haya na nini kifanyike. Lakini naamini inadhibitiwa.
Hii ni kama ni wanaita wake up call kwamba Tanzania tusibwateke tukasema kwamba amani inaweza ikapotea hivi hivi. Kwa hiyo mimi nasema kwa kweli, wito wangu awe ni wanasiasa wa vyama vya siasa, vyombo vya dola, kwa kweli tusimamie amani yetu, tusiiache ikaondoka. Ikiondoka tutakuwa katika nchi ambazo sitaki kuzitaja.
Kwa hiyo ni kuwaomba tu jeshi la polisi kwamba watuhakikishie katika kufanya upelelezi na kukamata wote wanaohusika, kwa sababu hatuwezi kuruhusu kundi la watu wachache kuharibu sifa ya Tanzania. Nyinyi ni mashahidi, Tanzania ni kimbilio la majirani zetu.
Washiriki wa mkutano huo wametoka katika nchi ya Afrika Kusini, DRC, Msumbiji, Burundi na mwenyeji ambaye ni Tanzania. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.